Karibu kwenye sehemu yetu ya pili ya Kilimo Bora, na kwenye sehemu hii ya pili tunaangazia baadhi ya magonjwa yanayoathiri kuku, na hii ni baadhi tu ama baina ya dawa zinazotumika kukabiliana na magonjwa hayo. Jen Esalano ni baadhi ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Kenyatta ambapo amefanya kilimo cha kuku kwa muda wa mwaka mmoja. Atakuwa akitupatia historia yake na kwa nini akaona kilimo kama njia mbadala ya kupata pato.
I'm at university, Kenyatta University, pursuing a bachelor's degree in BCom, in Commerce Accounting. And I got to join this group through my mom. My mom is a member of Realau, Reaching All Women, in Kakamega County. My mom is a member, so she invited me and I was able to join them. And through that, I was able to be funded, to be given a startup of 3 chicken, and that is where I started. And structuring, constructions, all this, it was just the help of my brothers around here. They have helped me to construct the structures you are seeing here. At the moment, I have seven. I have 17, the big ones, but for the small ones, the chicks, they are 19. I had many. They are not just the way they are, but due to some issues here and there, diseases, some have died, and then there was an incident when we lost some chicken through theft. 10 of them were stolen. That's why we relocated them from there to here. I prefer to rear the indigenous chicken because first, their cost of production, maintenance is low. They also fetch a higher price in the market, and also they are not prone to diseases like the grade ones do. The main challenges I go through, first, they are the diseases, especially the chicks. When they are hatched, they are prone to get weak and die, most of them. But we always try our best. We buy vaccination from an agrovet here at our shopping center, Kulima Agrovet, and we vaccinate them, we give them medicines. But most of the time, even when we try our best, there are some which die, and especially the weather. When the weather is very cold, the chicks, they don't survive. Some don't survive. Since I returned, I installed the project, returns have mostly been the eggs, but I've not sold them yet. In a month, I can spend from 1,500 to 2,000. Yeah, in terms of feeds and medicine, because the vaccinations and all that, they are a bit expensive. I can advise my fellow students that they should not just focus on the books alone. They should always look at some other things to collect money. For instance, in this COVID season, you get that people, mostly white collar job people, have lost jobs, pay cuts, you see, and you need an extra coin in your pocket to do something, to grow yourself, to provide for your family, to sustain your bills, etc.
Changamoto zipi ambazo huwa mnakumbana nazo nyinyi wakulima wa kuku?
Kitu ya kwanza ni magonjwa. Tunapata ya kwamba kwa sababu tuko wakulima wadogo wadogo, madawa inakuwa iko juu kidogo na magonjwa ya kuku ni mingi. Kutokana na ile mazingira tuko nayo, tuko na ndege wale watakuja na maybe huwezi zuia. So magonjwa kwa wakati mingi kucontrol inatupatia stress. Alafu ya pili, Soko, unaweza kuwa na kuku kama huyu na ukitaka kuuza maybe upati soko, na maybe unauzia mtu, utapata tu mtu mmoja kwa mwezi, na labda pesa anasema ni kidogo, na ukilingana na bei ya chakula iko juu. Magonjwa inakuwa unaiangalia kwa uangalifu, kwa sababu inakuwa na magonjwa mingi, si kama kienyeji. Kuku wa kienyeji anaweza achiliwa atembee, apigwe na mvua, arudi, lakini hana shida. Lakini kama broiler kama huyu, ukiachilia kidogo, akibadilisha hali ya anga ama environment kwa Kiingereza, anakuwa na stress kuliko kuku wa kienyeji, so anagonjeka sana.
Je, mko na changamoto ya madaktari wa kuhudumia kuku kwenyu?
Katika hali ya nyumbani, miundo msingi bado iko chini. Unapata kupata daktari wa kuku nyumbani huku mashinani ni ngumu. Inabidi ukipata daktari anatoka umbali wa kilomita 30 40. Sasa inakuwa ngumu kuhudumia kuku ile tunaita emergency. So hiyo ndio changamoto kubwa ile tuko nayo. Tungekuwa tuna kuwa na mtu wako karibu kwa area, tungekuwa tunasaidiwa haraka, lakini bado hata kama ako mbali inabidi tunakuwa in touch na yeye, ndio tukikuwa na shida huwa anakuja anatusaidia, lakini si kwa ule muda unafaa. Kuku kufuga ni kitu rahisi sana, na si lazima uanze na kuku wengi. Unaweza anza na hata kuku wawili ama mmoja, unaongeza mpaka siku ile utaona wamekutosha, kwa sababu si wanauzwa pesa mingi kwa soko, utasema utashindwa kununua kuku wengi. Ukianza na kidogo pia hawatatumia chakula mingi, na ile kidogo mayai watakupea unaweza uza na bado ununue chakula. Sasa kufuga kuku kulingana na uzoefu wangu, naona ni kitu rahisi.
Mtazamaji, tumefika tamati mwa kipindi cha leo na natumai umeweza kujifunza mengi kuhusu kilimo cha kuku haswa wa kienyeji. Nimekuwa na hodha wako Levis Msumba,